Kuna baadhi ya maneno ukitumia, umetumia maneno ya Kiarabu moja kwa moja. Maneno kama karibu. Neno karibu ni neno la Kiarabu, si ndio kusema kabla ya ujio wa wageni hawa Waarabu, je, babu zetu hawakuwa wakikaribishana? Walikuwa wakikaribishana. Walikuwa wakikaribishana. Sasa si vibaya kukopa lugha za watu, lakini ili kumkaribisha mtu, babu zetu walikuwa wanatumia neno KONGONI. KONGONI mwanetu, KONGONI jirani yetu, KONGONI maana kwamba karibu. Sasa karibu ile ukilitumia la Kiarabu zaidi, lakini unaweza ukatumia KONGONI. Lakini pia wazee wetu walikopa neno kutoka kwa watoto ambalo pia lilikopo linamaanisha hivyo hivyo kukaribisha. Kwa mfano neno kama yoyo, mtoto akimwona mamake aja afaa kusema yoyo, yoyo, yoyo. Sasa pia yoyo ni neno ambalo lilitumika na wazee wetu kumkaribisha mtu. Kwa hiyo ukiachana kutumia neno la Kiarabu karibu, unaweza ukatumia KONGONI na unaweza ukatumia yoyo ambalo wazee wetu walilikopa kutoka kwa watoto. Lakini pia neno lingine tu damu. Ukitumia damu ni neno la Kiarabu moja kwa moja. Si ndio kusema kabla ya Waarabu kuja, wazee wetu walikuwa hawajui waite nini damu. Waliiona damu ya watu, damu ya wanyama. Sasa kwa Kiswahili cha wazee wetu unaweza ukatumia ngeu. Wamemtoa ngeu, maana kwamba wamemtoa damu. Kwa hiyo damu ni ngeu. Watu wanafikiri ngeu ni kidonda fulani umetolewa, lakini ngeu ni damu. Ndio wazee wetu walikuwa wanatumia miaka hiyo ngeu. Mtu ametolewa ngeu, amempiga amemtoa ngeu, maana kwamba amemtoa damu. Alafu pia wanatumia neno, wazee wetu walitumia SAMBO. Ingawaje sasa SAMBO ni kitu kingine tofauti. Sasa SAMBO inaonekana kama ni chombo cha majini ambacho kinaendeshwa na kuna methali yake. Sasa wanatumia mwacha samboye huenda alimfa maji. Wanatumia hiyo methali sasa kwamba ukiacha samboye utaenda, lakini tu kama ni mwanamaji. Mwacha samboye huenda ali mwanamaji. SAMBO sasa inatumika kama chombo cha majini, lakini awali ilikuwa ni damu. Kwa hiyo damu ngeu, ukiacha kutumia lile neno la Kiarabu. Lakini pia neno lingine maiti. Maiti hii jina hilo ni la neno hilo ni la Kiarabu. Sasa wazee wetu hawakuwa wanaita watu waliofariki, walikuwa wanaita mtu aliyefariki ni mfu. Mfu. Unasema, badala ya kusema mochwari, unasema naenda nyumba ya wafu. Kwa unaweza ukatumia hayo maneno badala ya maiti, ukatumia mfu. Ingawaje sasa sio vibaya kukopa, lakini yalikuwepo maneno wazee wetu ambayo waliyatumia. Jambo jingine la mwisho la kulisema katika kuweka mambo sawa, mambo ya Waswahili haya, hakuna neno makampuni, bali kuna kampuni. Kwa wingi na umoja ni kampuni, kampuni nyingi, kampuni hii. Pia hakuna neno dhumuni, kuna neno madhumuni. Hakuna umoja wake wala wingi wake, neno tu ni madhumuni. Madhumuni yangu kuja kwako ni kukueleza juu ya harusi ya mwanetu au ndoa ya mwanetu. Madhumuni ndio Kiswahili fasaha. Pia hakuna neno dhehebu. Madhehebu ndio fasaha. Hakuna wingi wala umoja wa neno madhehebu. Kwa mfano, unaweza kusema madhehebu yangu ni Shia, madhehebu yangu ni Suni, madhehebu yangu ni Sabato, madhehebu yangu ni EAGT. Madhehebu ndio sahihi. Kwa hiyo weka hilo sawa. Hakuna dhumuni, kuna madhumuni. Hakuna dhehebu, kuna madhehebu. Hakuna makampuni, bali kuna kampuni. Hiko ndiko Kiswahili fasaha. Baada ya kusema hayo, Joramu Nkumbi na yayuka huku nikiweweseka kiwendo wazimu. Nimenena mimi nimenena, ingawa si mneni wa waneni, nimenena. Tunaweka sawa katika shajara ya wazee mpaka wakati mwingine, na yayuka huku nikiweweseka kiwendo wazimu.